Hi guys, what's up? Bwana, mambo ni aje? Natumaini uko mzima wa afya na leo tumekutana tena, tunaenda kuangalia kitu kingine. Kama kawaida yetu tunapokutana ujue kuna jambo. Kuna rafiki yangu mmoja aliniandikia kwenye comment juzi juzi tu kwamba anataka nizungumzie namna ya kubeti zile virtual, sijui anaita virtual sijui nini katika betpawa. Lakini watu wengi hawajui inachezwaje, hawajui inafanyaje, lakini ni mchezo ambao unatoa matokeo mapema, na mimi leo nimekuja kwa ajili ya kukuonyesha procedure, hatua na namna ya kucheza mpaka kuwini. Kama ni mara yako ya kwanza unaitembelea hii channel yangu, nikuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Na mimi kazi yangu ni kukuletea kitu ambacho nimekifanyia investigation, nimejiridhisha na nimegundua weakness, na mwisho wa siku ninaamua kushare na wewe, right? Sasa katika labda tuanzie tu mwanzo. Unajua katika hii sport, katika hii betpawa kuna michezo mbalimbali ya sports, right? Tukija hapa home kuna michezo mbalimbali ya sports. Labda ngoja ni log out kabisa ili tuanze mwanzo katika from the scratch. Ukiingia katika hii sport pesa kuna option nyingi hizi, unaweza nafikiri tunaelewa hizi betting mbalimbali. Hapa juu kabisa unaweza kuona kuna pameandikwa sports ambao ndo mipira, lakini kuna hii virtual alafu kuna jackpot. Jackpot hii ndo ile tunaita ile ya mamilioni, milioni 10, milioni ngapi. Lakini tukirudi hapa pembeni kuna hii virtual ambayo sasa leo mimi ndo nahitaji kuizungumzia, ambayo ame request nieleze jinsi ya kucheza, lakini nieleze namna ya kuwini hii. Sasa kabla sijaenda huko, mimi mwenyewe nimeshiriki na nimecheza, nimegundua, nimeona namna ya kucheza, nimegundua ni namna gani mtu unaweza ukawini, ni mbinu gani uzitumie na vitu kama hivi hapo. Sasa kabla sijaanza kuenda huko, labda nikuoneshe nilikuwa nikifanya test. Ngoja ni login. Nita login hapa, nitaweka password zangu, ngoja ni login namna hii. Yes. Nikisha login naingia katika menu yangu hapa. Menu, nitakuja kwenye my bet. Nikiingia kwenye my bet nakuja huku mwisho kwenye hii visuals na click. Nafikiri unaweza ukaona kwamba nilikuwa nikifanya test. Ndio maana ukiangalia pesa nilikuwa naweka 100, naweka 50, naweka ngapi nikiwa najaribu kufanya investigation. Ukiangalia hii ya kwanza nime lost. Hii ndio mwanzo kabisa nilikuwa sija experience vizuri issue inaendaje, nilikuwa na test. Zikosa timu tatu. Iliyofuata niliwin ambapo niliweka hizi timu zote na mimi ndo nahitaji nikuoneshe ni namna gani nilifanya. Kwa mfano pia hii betting ya mwisho kabisa ambayo nimeifanya muda sio mrefu, naweza ukaona nilicheza lakini hii moja tu ndo iligoma. Sio hiyo tu, hizi zote lost unazoziona nime lost, si kwamba nime lost unakuta ni digits moja na ni mbili, unaona tatu. Kwa hiyo leo ndo ninachohitaji kushare na wewe hicho kwamba ni jinsi gani ya kuwini hizi odds, ni jinsi gani ya kucheza hii virtual, inaitwa virtual. Kwa kitu cha kwanza, hii virtual ni mchezo kama ulivyo mpira wa kawaida, isipokuwa hii ni kama utasema ni ligi fulani nyingine ambayo sio real match. Unaweza ukahisi labda ni games zinachezeshwa, ambapo mipira inachezeshwa kati, hizi ni timu kama unavyoziona, lakini zinachezwa live, right? Yani ndani ya dakika, yani dakika moja ndo mpira unachezwa na kuisha, unatoa matokeo. So unaona hapa dakika 90 full time, lakini inachezwa ndani ya dakika moja. Hapa full time imetokea ndani, sasa hivi ni saa 7 dakika 46. Kwa kila baada ya dakika 5 mpira unachezwa ndani ya dakika moja. Dakika 4 ni za kuandaa mpira, yani dakika 4 ni kwa ajili ya kuandaa mkeka mwingine. Kwa hiyo ikifika dakika hii 46, ikifika dakika 50 mpira unachezwa tena. Kwa hiyo hapo muda huu ndo unaweza ukaamua kuweka mechi zako, ambapo unaweza ukachagua ni nani ashinde, ni nani aluzi, ni nani awini. Hapa tulipo ni live, ambapo mpira ni dakika 90, matokeo ni haya: England, kuna Spain. Yani ni kama game, so real match. Yani hizi ni kama game ambazo zinachezeshwa tu, Naona ambao kuna Italy, England na Spain, ambapo timu kwa mfano kuna Aston Villa, kuna nini, na hapa unaweza ukaona results. Unaweza ukaona results ambapo hapo unaweza ukaona msimamo wa ligi unaendaje katika hii, tofauti na ule msimamo wa kawaida ambao tumeuzoea. Na pia ukiacha hapo unaweza ukaona mechi days, kuna siku za mechi hapa wanaonesha na vitu kama hizo. Sasa mimi hiyo yote hainihusu. Mimi nahitaji nikuoneshe namna ya kucheza na kuwin. Sasa wakati hii ni dakika 47. Sasa unatakiwa ucheze hapa, unaweza ukacheza kwamba Arsenal win dhidi ya Wolves au draw. Sasa ili ucheze win vizuri, kuna option kadhaa. Kuna hii moja shinda au draw, kuna under over, kuna both team to score, kuna hii double chance, half time na full time. Sasa option ya haraka haraka ambazo nakuhakikishia unatakiwa win. Kwa mfano hapa mimi napendelea utumie under over, utumie both team to score, lakini pia utumie double chance. Double chance nitakuja nizungumzie. Tuanze kwanza under over, kwa sababu karibia mechi ianze hii dakika 48, 49, 50 inaanza. Tunachagua kwamba tuchague ni under over ya 1.5. 1.4 kwa mfano tuseme huyu hapa 1.5, labda tuseme na huyu hapa 1.5, tuchukue na huyu hapa. Tuchukue tu hizo tatu kama kutest, alafu tuweke shilingi 10 kama test, tupate shilingi 18. Tuna place bet. Tukiplace bet maana yake tayari tumebashiri hapo, tunasubiri mpira utachezwa. Uje uone, unaona timu zetu ni hizi hapa tatu, tumeweka zote ni over ya 1.5 kwamba zipatikane magoli mawili. Kwa nini nimekuambia ucheze over? Nafikiri unaona hapa mchezo wetu uko pending. Kwa nini nimekushauri uweke over ya 1.5? Kwa sababu ukifuatilia utagundua mechi nyingi zinazotokea results. Ukifuatilia utaona matokeo mengi yanatoa magoli kuanzia moja kuendelea. Kuanzia moja kuendelea. Angalia hii live. Live angalia magoli. Kwa hii mechi nzima over 1.5, over 1. Yani hii yote kwa hii yote imetoa magoli. Kwa hiyo hata kama unge select time iliyopita hapo ulikuwa yote una win, ndio maana nikasema select over ya 1.5 kwa sababu inatoka sana. Lakini baadaye hapo utakuja kuona utaselect hata ile ana. Sasa tusubiri sasa tuone suni tuna mechi yetu inaenda kuchezwa kwa sababu ni dakika 49, kishafika dakika 50 mechi zinachezwa. Kuna vitu vingi hapa natamani kueleze, lakini najaribu kwanza kukupa kwamba ni namna gani hii mechi inachezwa ndani ya dakika moja. Yaani mpira unachezwa ndani ya dakika moja kila baada ya dakika tano tano. Dakika 4 zile baada ya ile dakika moja, kwa mfano hii 49, dakika 50 mpaka 51 mpira unachezwa ule. Zile dakika 4 kuanzia 51, 52, 53, 54 mpaka 55 panakuwa pametulia kama hii full mechi, kwamba wamekuachia ile gap la wewe kuweka stake zako, kubashiri tena. Unaona mpira unaanza hapa. Unaona ndani ya dakika moja mpira unaanza, matokeo yashaanza kuingia kwamba mpira magoli yanaingia namna hii. Magoli yanaingia namna hii. Kwa hapa ni kwa Spain, unaweza kaona kipindi cha kwanza magoli yanazidi kuingia. Kipindi cha kwanza kwa Italy, nafikiri unaona dakika 30. Yaani ni within 1 minute matokeo yanakuwa yamewekwa. Kwa hiyo kinachobaki ni wewe baada ya hapa unaenda kuangalia matokeo yako. Unaona kipindi cha pili tayari kishatoka. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari zishaanza kutengeneza over ya one, over ya, over zishaanza kuwepo. Kwa mfano kama hapa over, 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 over zipo nyingi, right? Over nyingi sana hapa ziko hapa. Kwa hiyo maana nikwambia you have to select over ya 1.5 au over ya 2.5 kutokana na utakavyokuwa umeona, kwa sababu inatoa magoli. Dakika ya 51 mpira umeisha, right? Full time matokeo yako namna hii. Tunaenda kuangalia sasa tulivyobashiri, je ikoje? Tunaenda kwenye my bet, tunaingia kwa my bet, alafu nakuja virtual, nime lost. What's happened? Kwa nini nime lost? Hii imetoa 1-0 ambayo ni over ya 1.5. Nafikiri hii ni Bama na nani sijui huyu. Ngoja nione kwa nini. Mbona kama niliona hapa pana matokeo yote. Lakini I think umejaribu kuona ni namna gani ambavyo ni live. I think it's only one. Hii hapa ndo peke yake ambayo ndo imechana.
lakini hizi zote zilizobaki zilikuwa zimeshatoa over ya 1.5. So nafikiri ukiacha hiyo sasa unaweza ukabashiri. Nafikiri umeona ukichagua over ya 1.5 ndio ndicho kitu ambacho kinatokea kwa bets nyingine nyingi, lakini kama ukiona hiyo inakushinda kwa hiyo tuna dakika 5 mbele tena za kubashiri tena. Kwa huu muda dakika 5 hizi nne mpaka dakika 55 unaendelea kuweka bets zako, kuweka bets zako, unarudi unaweka. Mimi kwa mfano nimekwambia hii normal sio nzuri sana, isipokuwa unaweza ukaweka double chance. Kwa nini uweke double chance? Double chance kwa sababu yenyewe ukiangalia matokeo live, draw sio nyingi. Kwa mfano kama hapa draw ni moja, mbili, tatu, nne. Ya, kwa temu hii kidogo draw zimeongezeka. Tuje kwa Spain uone. Spain, angalia, hakuna draw moja, hakuna, kuna draw moja, mbili. Umeona? Draw mbili. Ukija kwa Italy draw hazitoki sana, labda this time around imetoa draw nyingi, lakini zinatoa, unaona, ukiacha draw inatoa over 2.5 ya 1.5, yani 1.5 ni ipo kwa wingi, ni mara chache sana kukuta magoli mawili yanakosekana. Nikisema over ya 1.5 ina maana nalenga upate ile yani mechi itoke ikiwa na goli mbili. Sasa tunarudi tena kurudisha tena, tunarudia tena. Kumbuka we are making a test, tuna test ili kwamba next time when we decide to keep or to put more money tusi tukawa tumeingia katika risk. Tunafanya tuna test zaidi, tuweke over tena, tutaweka timu kadhaa. Obama siwezi kamrudia, amenifelisha. Tuweke huyu over, tuweke Chelsea over, tumtafute huyu nani, Aston Villa na Tottenham, tuweke over. Alafu tukija katika tumtafute tena mwingine kwenye Italy huku, labda tuweke huyu, tubadilishe nani, both team to score, both team to score, tuweke yes, tuweke yes. Huyu ana odi nyingi asije akanifelisha, tuweke yes. Nafikiri unashaziona. Okay, let us test this kwa sababu muda unaenda. Tu stake tuweke shilingi 10 kwa ajili ya kunani, shilingi 70 una pesa. Okay, let us wait sasa tuone. Nafikiri umejaribu hapo unavyojaribu kubeti dakika tano tano, dakika 1 ndo mechi inachezwa, alafu dakika 4 zinazobaki ni kwa ajili ya kuandaa mkeka mwingine. Kwa hiyo unaweza ukatesti hapo. Nimejaribu kuweka hela ndogo. Unaona hizi mechi zote ambazo unaambiwa nimeroast ni ukuta kama hii niliweka mechi mbili nikapoteza moja, niliweka hii hapa. Nafikiri unaweza ukaona nipoteza hivyo. Kwa ngoja tuende kuangalia tufuatilie matokeo yetu au mpira wetu unaendaje hapa. Tukija live 55 mechi ishaanza dakika ya 9, matokeo yashaanza kusoma. Tunaenda kusubiri kuona je, mkeka wetu utafaulu. Hivi ndivyo hii version inachezwa. Unaweza ukaweka kiwango kikubwa cha pesa na bado ukapata matokeo mazuri. Unaweza ukaweka odds hata mpaka 200 kutokana na uwezo wako na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo is up to you. The thing you need to do ni kuanza kufanya hii hypothesis. Unajaribu, unafanya experience, unaona kwamba inatoka vizuri, ndipo unaamua kuweka pesa. So this is how unatakiwa kufanya. Kitu pekee ambacho nimebaki nacho kama task ni kwamba nitafuatilia kujua jinsi gani kuna tricks gani, maana ni mathematics, kuna tricks gani ambazo zinakuwa considered ili uweze kuona win every time, usiluzi tena. Ndio kitu ambacho next time nitakuja na video ambayo itakuwa inaonesha au tunatafuta mbinu mbadala ya kwamba ni jinsi gani tusiluzi. Sasa naona tena hapa kuna sijui mistake, sijajua nimefanyaje, ngoja nione. My bet nimelost tena. Yeah, nimelost. Why? Nimelost kwa sababu ya timu mbili. Kumbuka nilikuwa nina piki tu, nimeweka ni randomly, sijatuliza kusema nifanye, lakini things like that. Nafikiri umenote ni namna gani watu wanacheza na namna ambavyo watu wanawin. Kama umeenjoy au umejifunza kitu kutoka hii video, ni kuombe basi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Goodbye, see you next time.